Bondia kutoka nchini Tanzania Twaha Kiduku ameendelea kuomboleza kifo cha aliyekuwa shabiki yake aliyefariki siku moja kabla ya pambano lake na Alex Kabangu kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, pambano ambalo limalizika kwa Twaha Kiduku kuibuka bingwa wa UBO Africa kwa kumchapa kwa point Alex Kabangu katika pambano hilo la raundi 8. Katika posti ambayo Twaha Kiduku ameweka katika mtandao wa kijamii ameandika, umeona hiyo klipu, huyu ni shabiki yangu sana na alitamani aone pambano langu, lakini alifariki siku moja kabla ya pambano langu asubuhi. Alipata ajali maeneo ya Msamvu darajani na kupoteza maisha. RP Richard Sebeje, mdau wangu mkubwa, Mungu alikupenda zaidi mwanangu, Mungu akuweke pema inshallah, akiandika Twaha Kiduku. Sasa Twaha Kiduku ameweka klipu ya video ya shabiki wake huyu ambaye amefariki.
Kumekucha wana Morogoro. Yes, ni tarehe 26 katika holu la Tanzanite. Kuna mtanange mkali wa kukata na shoka, miamba miwili kutoka hapa mkoani Morogoro, wana wa nyumbani, mji kasoro bahari. Yes, ni Twaha Kiduku anakwenda kupambana na Alex Kabangu kutoka Kongo. Wewe mwana Morogoro, wewe mpenda masumbwi Tanzania hii, fika katika mkoa huu wa Morogoro ili kushuhudia mtanange huu. Unakosaje sasa? Mtoto wa nyumbani amerudi nyumbani, sasa inabidi tumpe support tukiwa hapa nyumbani. Usikose, kata tiketi yako mapema ili kuweza kuwahi siku ya tarehe 26. Usipange kukosa, njoo uone show show Mako Dina, Mako Stamina, bendera chuma, mlingoti chuma, tunasema ni show show, hatoki mtu.
Katika hatua nyingine, Twaha Kiduku amewashukuru wale wote ambao wamejitokeza na kumpa sapoti katika pambano lake hilo lililofanyika weekend hii iliyomalizika, na Twaha Kiduku hakusita kutoa shukrani zake hizo katika ukurasa wake wa Instagram.
Kwa jina Twaha Kasim maarufu Twaha Kiduku. Mshukuru Mwenyezi Mungu, jana niliibuka na ushindi na sasa hivi ni bingwa UBO. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu, na pia napenda kuwashukuru viongozi wote wa mkoa wa Morogoro wakiwemo wakuu wa wilaya wote wa Morogoro kuja kujitoa kwa ajili yangu. Sio kama walikuwa hawana kazi za kufanya, lakini ni mapenzi ambayo wamekuja kunionyesha mimi na viongozi wote ambao walishiriki katika pambano hili. Mimi kikweli sina cha kuwalipa, ila Mungu atalipa zaidi. Mungu awabariki sana. Nitakuwa mchoyo wa shukrani kama sitoishukuru management yangu yote, yani timu Kiduku yote ambayo ikiongozwa na Ibrahim Nyange kwa kujitoa kwa hali na mali kwangu mimi, kwa sapota yote ambayo anajitoa. Mungu ambariki sana, na timu yangu yote ambayo ikiongozwa na Ibrahim Nyange na watu wote kama Machaku, Busanda, kina Drama, Chidi Chuma.
Hiyo ni Twaha Kiduku akiwashukuru wale wote waliojitokeza katika pambano lake na kumpa sapoti. Sasa kupitia katika ile posti ambayo ameweka taarifa hii ya kusikitisha kabisa, wengi wamejitokeza na kumpa pole na kueleza kusikitisha na tukio hilo. Kama Miss Moreti anasema kwamba ajali ni janga kubwa sana kwa sasa hapa nchini, Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema, ameandika hivyo. Na mwingine anaitwa Official The Swags anasema kwamba Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi, amina. Wengine wakiandika PRIP na watu mbalimbali wakisikitishwa na taarifa hiyo. Miss Sound Morogoro yeye anasema kwamba Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Na watu mbalimbali pia wakijitokeza hapa kusikitishwa na kifo hiko. Nini mtazamo wako juu ya taarifa hizo ambazo umezisikia hapa kupitia katika channel hii? Tujuliane katika comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi.